Nest Radio, sauti ya mwananchi. Naam, karibu sana mpenzi msikilizaji. Na karibu tena kwenye kipindi hiki cha Trends, na unasikiza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Kwa wale ambao wanatusikiza kwa mara ya kwanza ama kututazama kwa mara ya kwanza, karibu sana, na kwa majina ni Jane Naitore. Kipindi cha Trends ni kipindi ambacho nakuletea kila siku kukujulisha yale yanayotikisa mitandao na headlines na siasa pia humu nchini na duniani kote. Msikilizaji au unayetutazama, unasikiza Simbanest Radio na unaweza kututumia ujumbe ama maoni yako kwa nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0728091656, 0728091656. Na pia unaweza kutufikia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Simbanest Radio kwa Facebook, Instagram na X unatufikia kama Simbanest Radio. Ningetaka tuanze na yale yanayotrend kisiasa na kiuchumi. Na kwa sasa naona mijadala mingi Kenya inaangazia tu hali ya uchumi, gharama ya maisha, bei ya mafuta na chakula, na wananchi wanahoji mustakabali wa uchumi, huku viongozi wakiahidi mikakati mpya ya kupunguza pressure ya maisha. Kama mnavyojua vita ambavyo vinaendelea huko Iran na Israel na Marekani zinatuadhiri pakubwa, maana wamesimamisha transportation na pia mafuta hayafiki humu nchini na nchini kote. Nchi mingi sahii hazipati mafuta na mafuta hutoka huko nchi za Uarabuni kama Iran. So unaweza kusema trend kubwa ni cost of living na ajira kwa vijana na mageuzi ya sera za kodi. Na hii ni topic inayoshika kasi sana kwenye mitandao. Sahii ukiscroll tu kidogo unapata tu watu wanateta kuhusu hali ya maisha ambavyo imekuwa ikipanda. Na tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jukwaa la X iliyojulikana kama Twitter zamani. Hashtag kadhaa zimekuwa zikizungumziwa sana, hasa zinazohusiana na siasa, kashfa za viongozi, maoni ya vijana kuhusu future yao, na pia kuhusu vita vinazoendelea humo Marekani na Iran na Israel. Na vijana wengi wanatumia mitandao kama sauti yao ya kisiasa, na hii ni trend ambayo inaendelea kukua kila mwaka. Na trend ya tatu ni kuhusu teknolojia na AI. AI kidogo inatishia watu, lakini kwa maoni yangu sioni kama AI itakuja kumreplace mwanadamu. I rather think itakuja kusaidia mwanadamu kukuwa more creative na kuturahisishia mambo. Juu huwezi ukaniambia kuwa AI ambayo tunatumia online itakuja kutangaza hapa kama ninavyotangaza. So msikuwe na hofu kuhusu AI. I'd rather advise you muiembrace, na ukiitumia vizuri itakuwa na faida mingi kwako. Na Kenya inaonekana kupiga hatua kwenye digital jobs, online businesses na AI tools. Sahii watu wengi wanafanya sana online businesses, na yule ambaye anajua kutumia AI vizuri wanafaidika sana. Na watu wengi sana bado kumekuwa na hizi online jobs za kutrain AI. I think in the next one year ama 2 years AI itakuwa pia inaongea lugha za local languages kama Kikuyu, Kitaita, Kikamba, Kimeru. Maana watu wanaajiriwa online kufunza AI hizo lugha, kuzitrain. Na watu wengi wanauliza kama AI itachukua kazi zetu au itatengeneza ajira mpya. Msikilizaji au unayetutazama, unaweza kutuma maoni yako kuhusu huo mjadala wa kama AI itachukua kazi zetu ama itatengeneza ajira mpya kwa WhatsApp number 0728091656. Pia unaweza kutufikia ama kututumia ujumbe kwa Facebook, Instagram na X at Simbanest Radio. Na kwa trends za dunia na huko Middle East na Iran, kwa sasa macho mengi ya dunia yako upande wa Iran na eneo la Mashariki ya Kati. Kama mnavyojua kuna vita ambavyo vimekuwa vikiendelea na mataifa makubwa yanaendelea kujadili maswala ya usalama na diplomasia na ushawishi wa kijeshi. Jina la NATO pia limekuwa likitajwa mara kwa mara kwenye mijadala ya kimataifa kuhusu usalama wa dunia. Na maswali ambayo yanaibuka kwa kuhusu hilo ni kama hali hii itaathiri uchumi wa dunia na kama bei ya mafuta itapanda. Na bila shaka kwa maoni yangu mi naona bei ya mafuta itapanda vita visipositishwa kwa haraka iwezekanavyo. Naona tutaathirika sana, tutaathirika pabaya, bei ya mafuta itapanda sana, maana hatutaweza kupata mafuta, mafuta itaweza kutufikia. Na pia gesi, bei za gesi zitapanda pia. So tuombe tu hizi vita ziishe haraka iwezekanavyo. Na Marekani na teknolojia, kampuni kama SpaceX zinaendelea kuwa gumzo kutokana na miradi ya anga na satellite satellites. Na teknolojia ya space exploration imekuwa trend kubwa kwa sababu inahusiana na internet ya satellite na ulinzi wa mataifa, biashara ya baadaye na watu wanaona space kama uchumi mpya wa dunia. Wewe kama binafsi unaona vipi, msikilizaji au mtazamaji? Na tukiangalia upande wa Dubai, mji wa Dubai unaendelea kuwa kitovu cha biashara, uwekezaji, mitandao ya kimataifa. Wajasiriamali wengi wanaangalia Dubai kama sehemu ya fursa mpya. Trend kubwa ya kimataifa kwa 2026 ni AI, automation, digital currency na remote work.
Na ni kama tunavyoendelea maisha itaendelea kuwa rahisi. Kama si lazima sahii uende mahali ambapo unafanyia kazi, unaweza fanya tu remotely ukiwa tu kwako at your comfort zone. So ni kama maisha itaendelea kuwa tu rahisi the more tunaendelea. Na sasa tuunganishe hizo dots tuone. Tunaona kuwa ni wazi siasa za kimataifa zinaathiri uchumi wa Kenya. Yeah. Na teknolojia inaathiri ajira za vijana. Kwa hilo sijui, lakini naona ukiembrace AI in a positive way, haitachukua kazi yako ila itakusaidia katika kazi yako. Na lakini ukichukulia ni kama inakureplace, ukiembrace in a negative way, then utaona kuwa inachukua kazi yako bali haikusaidii. So tujaribu kuangalia AI kama tool ambayo itatusaidia sisi. Sielewi ni vipi ambavyo AI itaenda ichukue kazi ya mechanic, kazi ambayo inahitaji physical skills. But a mechanic akitumia AI vizuri, itamsaidia kupata more skills za kuunda magari ama kuunda chochote ambacho anaunda. So na pia social media inaathiri siasa. Sijui wewe msikilizaji unaona vipi kuhusu hiyo, lakini wanasema kuwa social media inaathiri siasa. Inaathiri vipi? In a positive way ama in a negative way? Hapo ni wewe utajijazia kulingana na vile ambavyo wewe unaona. Na hii inaonyesha kuwa dunia imekuwa connected sana kuliko zamani. Na kama kijana au creator, hii ni nafasi yako ya to take advantage of this opportunity of this AI thing, na tutafurahia, itatusaidia. Na trend sio tu kitu cha kuangalia, trend ni opportunity. Ujue hivyo. Na kwa mtazamo wangu naona tujifunze skills ya digital, za digital, na tufuatilie habari za dunia na tuelewe uchumi. Na hapo ndipo tutakapofikisha trends zetu za leo. Hapo kesho tutakuja na trends zingine moto na kali sana. Na nyuma ya mic ni Jane Naitore, na unasikiza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Uwe na wakati mwema, na mtazamaji au msikilizaji usisahau kutuma maoni yako kwenye WhatsApp namba yetu 0728 091656. Pia kwa Facebook, Instagram and X, you can reach us at Simbanest Radio. Hizo ndizo trends za leo nchini na duniani. Na usisahau kulike on our social media platforms, ushare na ufinye that subscription button for more trends. Na mpaka hapo kesho, uwe na wakati mwema. Asante. Sauti ya Mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya Mwananchi.